Zaidi ya wafanyabiashara 90 wa baa katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wamelalamikia kuhangaishwa kufungwa kwa biashara zao na maafisa wa polisi. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Faith Mwende Boniface, wamesema wao ni wafanyabiashara halali kulingana na sheria. Faith amesema biashara hiyo imeajiri idadi kubwa ya watu, hivyo itakuwa ni jambo la kusikitisha kuona kwamba wanakuwa wakihangaishwa. Ameongeza kwamba wanazingatia muda na saa walizopangiwa na serikali, hivyo hawaoni ni kwa nini kufanya hivyo.
We have more than 2000 Changamwe kwa wale ambao tunajua, ambao tunawajua wameemploy more than 2000, and if it's about losses, it's millions of money, it's uncountable. Tumepoteza pesa nyingi sana, and as we talk the bars are closed. Tunauza kwa kuficha, tunauza kwa woga, of which sheria imeturuhusu, lakini tumewekewa woga. Lakini kuanzia leo hii tunawaambia hatununui woga na hatutawauzia woga. Kwa hivyo wasituuzie na hatutaununua. Tuko na wao mundu kumundu, bora niko sheria imeongea vizuri. Kama wajui interpretation, watafute lawyer wao au wainterpretie venye sheria inasema. Mambo ya kuja kuharass watu wakiwa kwa biashara zao, it's something which is uncalled for. Mnataka twende wapi?
Wakati huo huo, Junior Wambua, mmoja wa wafanyabiashara hao, amehoji kuwa kuna haja ya kuwa na ushirikiano wa karibu kati ya vitengo vinavyohusika na video na usalama na wafanyabiashara hao kuona kwamba wanajikwamua kiuchumi. Wambua amesema wafanyabiashara hao hawauzi bidhaa haramu, wanauza vitu ambavyo vinatoka kwa kampuni zinazotambulika. Aidha, Bi Agneta Makemba Kidelo ameelezea kushangazwa na tukio la kuwekwa ndani ili hali wanafanya biashara na wanafuata sheria na kanuni wanazotakiwa. Hata hivyo, Faith amesema kwamba badala ya kukimbizana na watu wa baa, waende watafute watu wanaoharibu vijana kwa sababu ya dawa za kulevya.
Na nikapelekwa mpaka Changamwe, tukawekwa ndani kwa ajili hatujui tumefanya makosa gani. Kwa hivyo ninaomba tuwe tunaangaliwa mara nyingi, na tulikuwa harassed vibaya sana.
Huwezi pata kwa baa kunauzwa bangi. Hawa watu wanajua mahali wanafaa kuzishika. Kwa nini mara nyingi wanakimbilia baa ambazo zinauza pombe ambazo ni halali, ambazo zimethibitishwa na idara husika? Stamp ya KRA iko hapo, ya KEBS iko hapo, ni bidhaa ambazo zimehalalishwa. Kwa hivyo pasipo kuja ama kutusumbua, waende waangalie nini ambayo inasumbua watu sana sana mji wa Mombasa, madawa ya kulevya.
Ali Vincent, Benvin TV.